Yes, meona ni Tamame Nobo, hii ni Hot Drop TV. Sasa mshambuliaji wa Liverpool na timu ya taifa ya Ureno Diogo Jota ameripotiwa kufariki dunia katika ajali mbaya ya gari iliyotokea nchini Spain katika eneo la Zamora kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Na kwa mujibu wa shirika la habari la EFE la Spain, ajali hiyo ilitokea siku ya Jumanne na imethibitishwa na vyanzo kadhaa vya karibu na familia. Jota mwenye umri wa miaka 28 alikuwa mmoja wa wachezaji muhimu wa Liverpool tangu alipojiunga na klabu hiyo mnamo mwaka 2020 akitokea Wolverhampton kwa ada ya zaidi ya paundi milioni 40. Vile vile alijizolea umaarufu mkubwa kutokana na kasi na uwezo wa kufunga na nidhamu uwanjani. Jota amefariki dunia ikiwa zimepita siku 13 tangu afunge ndoa na mpenzi wake Rute Cardoso. Amefariki akiwa na umri wa miaka 28 na ameacha watoto watatu. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Ureno, Jota alikuwa akisafiri pamoja na mdogo wake Andrew Jota ambaye pia ni mchezaji wa mpira wa miguu mwenye miaka 26. Gari lao limepata ajali katika barabara ya A52 mkoa wa Zamora kaskazini magharibi mwa Spain. Taarifa ya idara ya dharura ya Castilla nchini imethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kueleza kuwa gari lililopata ajali lilikuwa likiwaka moto. Mimi naitwa Mame Nobo, hii ni Hot Drop TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwa ajili ya Mastori Mob.